Tumeshazoea mara ya sita mfululizo, tunaingia kwenye kitabu mara sita mfululizo, lakini katika hiyo mara sita jumla tumefungwa michezo 9, mechi za ligi 4, lakini mechi za ngao 5, jumla ni mechi 9. Simba akishinda mechi moja ya ligi, akipata ushindi wa ngao ya jamii mechi moja, kushidei, maana sisi ni wateja sasa hivi, hatuna tofauti na Namungo. Yaani sisi shamba letu la uani wanakuja wanachuma tu. Tuwapongeze, wamepata matokeo, lakini mimi niwaambie tu wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, wale wanaotakia mema klabu yao, tuendelee kushikamana kwa pamoja. Huu uongozi uliokuwepo mpaka umalize muda wake, sisi tutateseka sana, na uchawa ndio unaotuumiza. Watu hawataki kusema ukweli, wanawagemea wao, wao wanatuumiza, wao ndio wanawabeba. Leo tunakutana uwanjani, hata salamu mtu anashindwa kukusalimia, kisha uchawa. Na leo mechi imeisha, waongee. Mimi sijaona shida kwenye performance ya wachezaji, sijaona shida kwenye benchi la ufundi. Shida kubwa umoja ndani ya Simba hakuna. Hatutapigwa sana na mtani mpaka utawala umalizike.
Shida iko wapi Mnandi sasa?
Shida ni umoja tu. Leo nyuma mwiko wanatokea Buza, wanakaa Buza nyuma mwiko. Maana kuna mtu anatembea mitego, kuna mtu anatoa siri ndani. Lakini sisi watu wa Simba tukisema ukweli unaonekana wewe fai, wewe mamluki. Lakini kwenye ukweli lazima usemwe. Mpaka sasa palipofika, viongozi ambao tumewachagua upande wa wanachama wanatakiwa waache suti pale, wakae pembeni, waitakie mema klabu ya Simba. Kwani shida iko wapi? Simba wewe hujajiweka, Simba umewekwa. Ukishaona watu tayari wamesha kukinai, kaa kushoto, waache watu wengine waje wachukue nafasi, maisha mengine yaendelee. Leo wanasema wanakuja wanazimia humu, wanakuja wanalia, wanasema nyumbani mimi nitarudije. Kubali kurudi, tumeshakubali kuumia, acha tuumie kwa sababu machawa wamekuwa wengi. Tungekuwa wamoja leo hii Simba isingefungwa mechi sita, lakini hatuna umoja kuanzia wazee, sisi vijana na hata hao vijana wadogo wadogo ambao watakuwa sisi tuwabusti kuja juu. Wote umoja hakuna. Sasa hivi tumekuwa kila mmoja mkubwa.
Umezungumza kitu kimoja kusema kwamba watani zako walitokea Buza. Una maana gani?
Ndio nilikotokea, maana kuna mtu katoboa siri humu. Ili wakatokea huko, kwani wametokea hapo katikati. Hawakupita huku njia kutoka Kurasini na wala kupita kutokea Dusa huku Keko. Wamepita hapo katikati. Kutoka pale makaburini wamekatisha njia kati, wametokea hapo kwenye geti kuu la magari. Wametokea hapo, hawakupanda hata basi lao.
Kwani kulikuwa na nini mpaka wapite pale kati?
Walishaambiwa kwamba kuna sehemu kuna miba, msipite. Mechi za Dabi Blaza zinachezwa nje, asikudanganye mtu. Yaani mpaka kuona unafungwa mara sita, huwezi kufungwa kwa uwezo. Kama Yanga angekuwa bora, kwa nini asingetuzidi namba barani Afrika? Kwa nini kashindwa kupata matokeo dhidi ya MC Alger hapa? Goli moja tu kashindwa. Lakini Simba kashafuzu, anataka kuongoza kundi kapata goli mbili bila mashabiki. Maana Simba tunazidiwa nje ya uwanja kwa sababu umoja wetu ni hafifu. Na tukiendelea hivi tutapigwa sana. Sio kichwani, hata wakitaka kupiga kwenye vidole watapigwa.
Bwana, manake kauli ya Ally Kamwe ya kusema kwamba mtapigwa kichwani tu. Wataendelea kupiga kichwani. Kwani bwana amepigwa kichwani. Mnandi Junior.
Ya tumepigwa, tumekubali, na mimi ndio niwaambie tu wana Simba, wale machawa wasimamia kucha waendelee kutetea uongozi mbovu, lakini mimi 100% nitasimama uongozi huu abadani aslan, sina imani nao mpaka utoke madarakani. Nilisema nakuja hapa, kama kweli watataka kujionyesha wao wako salama, basi hii mechi washinde, lakini wameshindwa kushinda hii mechi, wanaenda kuongelea wapi? Wengi wameondoka hapa, wamesema mwenyewe wameshindwa kuhojiwa, hao wataongea nini? Kesho wataenda kuongelea nyumbani kwao. Mimi nina kosa gani? Kosa lako.